E bana, mambo vipi? I hope you good. Hii hapa ni YouTube ya East Africa Radio. Tuko na mtaalamu wa soka kutokea hapa hapa mjengoni East Africa Radio, kipindi cha Kipenga na Kipenga Extra kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Na kubwa zaidi kuhusiana na taarifa iliyotoa klabu ya Simba kuhusiana na mchezaji wao Bernard Morrison kumuaga, kumpa taarifa ya kwenda kupumzisha, lakini cha ajabu kwenye ile taarifa Kasuga kama amempa mkono wa kwaheri. Kwanza barua umeiona ile
Ya, barua nimeiona na kama ambavyo umegusa ni barua ambayo pia imetengeneza maswali kwa sababu inaonekana kama imezunguka. Ukiisoma taarifa mwanzo inapoanza inaonekana ni kwamba klabu ya Simba imempa mapumziko Bernard Morrison kutokana na issues za kifamilia ambazo amemwacha aende akazisort, akimaliza labda ndio mambo ya kurejea na vitu kama hivyo. Lakini ukiendelea kuisoma ile taarifa chini unaona Simba wamemtakia kila la heri. Kwanza wamemshukuru kwa miaka yote ambayo kacheza Simba na mafanikio ambayo wameyapata wakiwa naye, lakini pia wamemtakia kila la heri katika maisha yake ya soka hapo baadaye, maana yake huko mbeleni ambako anaenda. Kwa hiyo umetengeneza huo mkanganyiko, na mimi binafsi yangu pia kwenye Instagram yangu ya Ibra Kasuga nimegusia kwamba kidogo kama kumekuwa kuna kuzunguka, lakini ukiisoma ile barua ukiachana na kichwa cha habari pale juu, lakini ukiisoma yote mpaka mwisho, Simba wametoa mkono kwa heri kwa Bernard Morrison kwamba Morrison hatakuwa tena Simba mara baada ya msimu huu kumalizika. Ukiisoma ile barua kwa namna ambavyo mimi nimeielewa.
kwa jinsi ulivyochambua.
Kwangu mimi kwenye uchambuzi nikijaribu kutazama ni mkono wa kwaheri kwa Bernard Morrison ndani ya klabu ya Simba kwa ile barua namna ambavyo imeeleza, na hii haiwezi kushtua kwa sababu lilikuwa tu ni swala la muda kutokana na matukio kadhaa ambayo amekuwa nayo Bernard Morrison mwanzoni mwa msimu huu. Kama una kumbukumbu nzuri, kipindi kile wakati mashindano Mapinduzi Cup yanaendelea kule visiwani Zanzibar, kuna time ambayo aliondoka kurudi nchini kwao, kama una kumbukumbu nzuri, kawa kuna issues za pale hapa na pale, anavutana sijui na club na vitu kama hivyo, baadaye akarejea tena akajoin kwenye team, lakini kuna issue za utovu wa nidhamu ambazo pia nazo zimekuwa zikimuhusu. Kutoka kambini isharipotiwa mara kadhaa. Juzi mara baada ya game ya dabi, kama una kumbukumbu nzuri pia tuliona zile tuhuma ambazo alikuwa nazo za kujaribu inatajwa kwamba aliingia kidogo kwenye mtafaruku na mashabiki, kazungumza sijui kamjeruhi club, baadaye iligusia, lakini baadhi ya vitu vikaja vikakanushwa na mambo kama hayo. Kwa hiyo msingi mkubwa hasa wa Bernard Morrison haijawa kipaji chake, haijawa art yake au sanaa yake ya kucheza mchezo wa mpira wa miguu, lakini imekuwa ni eneo zima la tabia yake, namna ya kuweza kudili naye kama mchezaji ndio imekuwa issue. Siku mbili tatu hapa nyuma Morrison amehusishwa kujiunga na klabu ya Simba, klabu ya Yanga, si ndio? Amehusishwa kujiunga na Yanga, lakini makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Fredrick Mwakalebela kuna sehemu alinukuliwa kwamba sio mchezaji baya, si mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, lakini ana issue ya nidhamu. Hilo ndio janga kubwa ambalo amekuwa nalo. Kuna nani pia tumeona ya Haji Manara, naye pia amegusia kwamba bwana Bernard Morrison hivi sijui mcheshi, mtu mzuri, baadhi ya mambo tumekuwa tunamsingizia tuna mambo kama hayo. Kwa hiyo okay, kwa nini amekuwa anasingiziwa? Kwa sababu amekuwa na hizo tabia. Lakini kwa nini Manara anaonekana kutoka na kumsafisha? Inawezekana kwa sababu yeye ni mshikaji wake, anamjua upande wa pili. Lakini kwa wale ambao wamekuwa wakimwona Bernard Morrison kwa picha ile moja tu ya kazi anayofanya, ni mchezaji mzuri mwenye kipaji kikubwa, lakini ni mchezaji ambaye anaonekana kuwa ni mtovu wa nidhamu kuanzia ndani ya uwanja sometimes mpaka matendo yake ya nje ya uwanja. Kwa hiyo kwangu mimi Bernard Morrison kama nikiambiwa ameachwa kwa sababu ya issue ya utovu wa nidhamu, nitasema yes, watu wamefanya maamuzi sahihi.
Na maswali mawili ya mwisho yatakayo very clear, unanyosha maelezo. Inasemekana Morrison amefumwa na message za engineer. Umeona bana, hii yote engineer alikuwa anacheza chini, kamtumia message, mwamba arudi tena pale Jangwani. Kweli si kweli?
Siwezi kuthibitisha kwa sababu ni issue personal ambazo inatajwa ni mawasiliano ya watu kwenye simu. Kwa hiyo hiyo labda ibaki kama tetesi, siwezi nikaithibitisha kwa kukubali wala kwa kukataa. Lakini kwenye football inaishi hivyo, na kwenye eneo la tetesi Morrison before hajaenda Young Africans, kabla hajaenda Simba, Morrison pia aliwahi kuripoti kwamba alikuwa approached na kuna takriban dola 5,000 kitu kama hicho ilitolewa ili aweze kwenda upande wa pili wa Simba. Aliripoti yeye mwenyewe kama una kumbukumbu nzuri, na baadaye kuna mikataba mingine alionyesha sijui timu kutoka Kuwait na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye hiyo engo ya kwamba anahitajika na upande wa pili na message zipo, kwangu mimi binafsi siwezi nikaclarify kwamba ni ndio kuna uhalisia au hakuna uhalisia. Kwa hiyo hilo naliacha liheng.
Unamuona Morrison tena kurejea Yanga?
Kwa soka la Tanzania inawezekana, kwa tabia zetu inawezekana akarejea, kwa sababu anazungumzwa kwenye engo kwa uzuri, Lakini kuna eneo moja ambalo linamdisqualify ni kwenye eneo la nidhamu. Sometimes watu wanaweza kufunika kombe bwana apite. Kwa hiyo wao labda wakaamua kwenda, kwa sababu unajua sometimes wanasema mtu ukishamjua unaweza kujua namna ya kuishi naye. Kwa hiyo unaweza ukakaa labda ukafanya analysis yako kwa mahitaji ya Yanga, si ndio? Kwa wachezaji waliokuwepo Yanga. Je, Bernard Morrison ana nafasi ya kucheza ndani ya klabu ya Young Africans? Speaking of mawinga ndani ya klabu ya Yanga, wachezaji wanaocheza kwenye eneo ambalo Bernard Morrison anacheza, inawezekana akawa anawazidi baadhi ya wachezaji. Dennis Nkane, Jesus Moloko, hawa ni watu ambao hawawezi wakaingia kwenye engo ambayo au kwenye daraja ambalo Bernard Morrison yupo. Kwenye ukimwangalia mtu kama Ambundo, si ndio? Umuone akiingia kwenye eneo kama hilo. Lakini labda utamgusa mtu kama Saido, experience ambayo anayo na ubora huu wa mwisho mwisho akienda kumaliza. Pia Saido tunajua umri wake ni mkubwa. Kwa hiyo ukizungumzia mawinga ambao wapo ndani ya klabu ya Yanga, sanaa art ya uchezaji wa mchezo wa mpira wa miguu ukiwaweka uwanjani, Bernard Morrison anawazidi karibia wote waliokuwepo, labda kwenye engo ya Saido, kwa sababu kwangu mimi Dennis Nkane bado ni mchezaji mdogo, bado ana mambo mengi sana ya kujifunza, is not matured enough kwa pressure pia ya klabu kubwa kama ya Yanga. Ukimwangalia Dickson Ambundo ni daraja lile lile, ameshajipambanua katika baadhi ya timu ambazo alicheza. Tunajua Alliance ndio alipita Dodoma, huku kuna kipindi alienda nje ya nchi, lakini bado hajaweza kujiweka kwenye daraja ya standard ya juu, si ndio? Ukimwangalia huyo Moloko bado hata in terms of numbers bado kuna eneo hata performance wise, hiyo sanaa ya uchezaji bado Jesus Moloko hawezi kumfikia Bernard Morrison. Kwa hiyo kimahitaji kwenye style ya uchezaji, kipaji alichonacho Bernard Morrison ndani ya klabu ya Yanga, ana nafasi kabisa ya kucheza. Doa tu litabaki namna ambavyo aliondoka Yanga, ile style ambayo watu walikesha FIFA, nafikiri ni zaidi ya almost mwaka mzima ile kesi ilikuwa inakimbizana kwa staili namna ambavyo aliondoka Yanga, lakini pia ili tatizo kubwa la nidhamu ambayo imeonekana kuwa ni issue kwa upande wake. Lakini kama ukisema kuhusu kucheza, kuhusu kipaji, Bernard Morrison anawazidi mawinga wengi sana wa Yanga na anaweza akacheza kabisa.
Huenda message ya Manara itia nguvu kwa Morrison kurudi tena Yanga baada ya kumsafisha juzi kwenye peji yake ya Instagram kusema bwana mtu mnamsingizia mambo mengine yake, jamani gentleman sana.
Ya, kwa bahati mbaya sana ni kwenye mitandao ya kijamii, lakini influence ambayo anayo Haji Manara, si ndio? Na namna ambavyo kuna kundi kubwa sana tunaamini watu wengi wanamwamini Manara. Ni figa kubwa kwenye soka la Tanzania kwenye position yake, lakini pia ni ndani ya klabu ya Yanga yupo kwenye kitengo nyeti, kwa sababu kwenye kitengo kile cha mawasiliano cha klabu, kutoka na kuandika kitu kinachomhusu mchezaji fulani, maana yake kina indicate kitu fulani ndani ya klabu, kwa sababu mimi nitakapomuona Manara, nitakapomuona Haji Manara, nitamuona kama mtu anayefanya kazi ndani ya klabu ya Yanga. Ni nani? Ni msemaji wa klabu ya Yanga. Maana kitu ambacho anakizungumza kuna eneo la asilimia zaidi ya 50 kina reflect aina ya maisha anayoishi ndani. Kwa hiyo kama Manara kaandika vile, influence yake tunaijua, no way out. Inawezekana Yanga kuna ukiangalia graph yao ya kumuhitaji Morrison, inawezekana ikawa inapanda gauge yake inakaribia hata kwenye asilimia 80, kwa sababu wameonekana kumzungumza vizuri. Nimekwambia pia kuna eneo amenukuliwa makamu mwenyekiti wa Yanga, Fredrick Mwakalebela amechambua kwamba Morrison issue ni moja tu, issue ya nidhamu, lakini ni mchezaji mzuri. And mind you kwamba katika mashindano ya kimataifa msimu huu Morrison akiwa na klabu ya Simba kafunga takriban mabao 3 na assist 4. Hizi sio namba ndogo blaza. Hizi ni namba ambazo ni kubwa. Na sio hivyo tu, amekuwa pia akitoa super super performance. Kwa hiyo kwangu mimi Bernard Morrison issue ni nidhamu tu, lakini sanaa ya uchezaji mwamba kiboko.